Naitwa Waziri Hamisi, nakaa Kibaha.
Okay. Tumebakisha game moja dhidi ya Algeria. Ushauri wako ni upi kwa Emmanuel Amunike, kocha wa timu ya Taifa Stars?
Ni kocha mzuri, ila kuna vitu ambavyo yeye anakosea ambavyo anakuwa anavifanya yeye kama yeye, lakini sio kwenye swala la benchi la ufundi. Kwa mfano kama masuala ya kubadilisha wachezaji ambao labda benchi yake ya ufundi ilikuwa inahitaji labda abadilishe mchezaji huyu na huyu, anakuwa yeye kama yeye. Yule ni kocha wa taifa, sio kocha wa klabu. Kwa kama kocha wa taifa inabidi kwamba afate ule mwongozo wa wazawa ambao kawakuta, sio mwongozo wake yeye. Klabu anaweza akawa meneja akamanagement yeye mwenyewe kama yeye kwamba mchezaji atataka huyu na huyu na huyu na huyu na wote akaletewa, lakini huyo ni kocha wa taifa. Kwa kuna benchi ambayo anatakiwa aliandae yeye kwamba awafate hawa ambao amewakuta, bwana, kuna mchezaji huyu mzuri, huyu mzuri, huyu mzuri, na pia apate ushirikiano wa wale ambao amewakuta. Ipo hivyo, lakini sasa yeye anakuwa na mfumo wake, anataka afanye kama ngazi za klabu, sio hivyo.
Madhaifu uliyoona kwa Taifa Stars kwa mechi zilizopita dhidi ya Senegal na Kenya ni yapi ili tuweze kuweka mabadiliko kwa game inayokuja dhidi ya Algeria?
Nahisi itakuwa ni game ambayo haitakuwa nzuri sana kwa sababu matokeo tushayaona kwamba hatupo tena. Kwa hiyo itakuwa ni game ya kurelax. Yaani haitakuwa na mvuto wote kwa maoni yangu mimi.
Okay. Kipi sasa Emmanuel Amunike afanye kwenye mabadiliko ya timu pale ndani ndani?
Ajaribu kukaa na uongozi, ajaribu kukaa na uongozi ambao ameukuta, inaweza likamsaidia yeye.
Kwa jina naitwa Musa Bashiru Rashidi, naishi Dar es Salaam Kinondoni, maeneo ya Mbweni. Kikubwa nachoshauri kwa national team na kocha wetu mkuu Emmanuel Amunike ni kuhusu gemu ijayo dhidi ya Algeria. Nafikiri tunaenda kumalizia gemu, alafu isitoshe mi sijaona cha kupoteza kwa sababu kwanza kitendo cha kushiriki kupata nafasi ya kufika AFCON baada ya miaka 39 ni nafasi moja kubwa sana. Sijaona cha kupoteza, tumezidi kujifunza zaidi. Umeshaona eh? Kwa hiyo nawashauri tu wachezaji waendelee kupambana, wasikate tamaa, wasivunjike moyo, na kocha Amunike tuendelee kumsapoti, tusimvunje moyo kwa sababu ndo ameifahamu Tanzania na ndo ametufahamu wa Tanzania. Hivyo yani nafikiri.
Nataka umshauri nini sasa?
Azidi kupitia pitia academies nyingi za akirudi kwenye mashindano nafikiri apitie kwenye baadhi ya academy tucheki hizi maana sisi ni underdog kwa kifupi. Kwa hiyo tucheki wachezaji wetu kuanzia yani chipkizi hawa wa chini kabisa ambao tunaweza kuwaandaa vizuri, kwa sababu mchezaji ukianza kumwandaa akiwa bado angali ni mdogo, basi atakuletea mafanikio baadaye mazuri. Alafu hizi klabu zetu za ligi kuu zinawaharibu kwa kifupi wachezaji wetu wakubwa, kwa sababu mtu akishaanza kupokea mshahara mkubwa anaanza kuwa kuvimba kichwa, tayari anaona yeye ni superstar. Umeshaona? Wajaribu kujifunza kwa wenzetu ambao tayari washatangulia wako mbele, wakina Samatta na Simon Msuva, umeona? Hivyo nafikiri.
Naitwa Robert Kikoti.
Okay,
Naishi Kimara.
tumebakisha game moja kupitia AFCON, tunakwenda kucheza na timu ya Algeria. Nini unataka kumshauri kocha Amunike?
Amunike bwana, jinsi alivyopanga kikosi cha kwanza kile, ilibidi asifanye sabu haraka, kwa maana vile anavyofanya sabu anawapoteza kabisa. Naona bado wachezaji hawajaelewana vizuri. Natarajia yani niseme Algeria tunaweza tukapigwa tu, hamna kingine.
Una uhakika gani ambao wanasema hivyo?
Timu nzuri sana Algeria. Algeria wako vizuri mno, wako tofauti, afu ikizingatia Algeria iko kule kule magharibi. Kwa hiyo kule magharibi na wale washangiliaji, maana timu za ya Algeria inajaza mashabiki tofauti na tulivyocheza na Kenya au na Senegali, lakini Algeria tayari kwa vile watu wa magharibi kule na wana ushirikiano, naona mashabiki watawachanganya kabisa Stars.
Kwa hiyo karata yetu ya tatu tutaikosa pia.
Tutaikosa, hatupo tena.
Unamshauri nini sasa Amunike kwenye mikakati ndani ya timu kupitia wachezaji kama Samatta?
Mimi nachoweza kushauri Stars, tuwe na Stars endelevu, afu vile vile tuwe na timu ambayo niseme ambayo inakaa pamoja kwa muda mrefu, sababu Kambi utakuta ikishavunjika kule tayari wameshavunja. Watu wanakaa wiki mbili, wiki tatu, tunategemea watacheza mpira, haitawezekana. Kwa hiyo cha kwanza tuwe na timu endelevu ambayo muda mwingine ihudumiwe na TFF au na serikali ijitoe kabisa iamue kuihudumia timu ya taifa. Kidogo tunaweza tukapata timu.
Na Robert, timu ambayo unaipa kipaumbele kwa tishio kwa AFCON, tunakuja kuona Tanzania tumeshatoa matumaini yetu yameshaweza kupungukiwa kwenye AFCON. Timu gani kwako unaipa kipaumbele sana kwa tishio kwenye Afrika?
Misri na Algeria au Algeria basi.
Misri? Asante sana.
Naitwa Abeli Robert, nafanya kazi Mwenge na makazi yangu naishi Kigamboni, niko nyumbani kwetu. Maoni yangu kuhusu Taifa Star ni kweli timu yetu ni nzuri, ina wachezaji wazuri, unaona. Najua wengi wameilaumu sana, sijui imefanya vibaya, sijui nini. Hapana. Na ndio maana naambiwaje, kuteleza siku moja sio kuanguka. Na kuna kujikwaa na kuna kuanguka kabisa. Lakini Taifa Star ndio sisi mara ya kwanza sisi ndio naenda kushiriki. Unaona? Kwanza hatuna uzoefu na hayo mashindano. Ina maana tumeenda tumechukua uzoefu sasa hivi. Unaona, tukirudi tunasubiria hiyo mechi ya mwisho, Mwenyezi Mungu majaliwa tunaweza tukashinda.
Okay.
Unaona, tukipambana kwa nguvu, kwa juhudi zote, kwa jasho letu, kwa watani wetu wa Simba wanasema do or die, labda tunaweza tukapata point moja au tukasuluhu kabisa.
Nini unataka kumshauri kocha Emmanuel Amunike sasa?
Kocha ninachotaka kumshauri mimi, angalie kikosi chake jinsi anavyopanga. Najua Erasto Nyoni ameumia, ina maana mbadala wake pale hatuna. Ukiniambia Faisal Toto bado yule hana uzoefu na yale mashindano. Ya, sawa ameenda, ni mchezaji mzuri, hatumkosoi, ni mchezaji mzuri, lakini hana ile power ya mtu kama wamekutana pande la mtu hawezi kulimili. Na ndio maana mechi ya kwanza ndio hivyo, ulimuona kabisa alipotea katikati pale, kila mpira akisubiria, anasubiria mpaka mpira umfuate, watu wameshachukua mpira. Ndio maana makosa madogo madogo anajitokeza. Mimi nampongeza sana nahodha yetu Mbwana Samatta. Kwa kweli anajituma, anahamasisha timu na wachezaji wote kwa ujumla, akina Kesi nawapongeza sana, wanajituma. Basi tu Kenya walikuwa walale kabisa, sema tu basi tulicheza mpira mzuri kabisa, tulionyesha yani hali ya juu mwanzo mwisho, tunawashambulia tu, ila sema tu bahati haikuwa yetu. Tuombe uzima, mechi inayofuata tuweze tukashinda inshallah.
Asante sana.
Mimi naitwa Haji Kisuka, naishi Kimara mwisho.
Okay. Una ushauri gani kwa game inayokuja dhidi ya Taifa Stars na Algeria?
Ushauri wangu ni kwamba kocha wetu ashaurike kwanza, mimi nadhani ashaurike. Kuna viongozi ambao wapo wanaijua Tanzania vizuri, wanajua wachezaji vizuri, kwa hiyo wanavyomshauri kama vile alivyo nini, kuna kama Ajibu sijui na wachezaji wengineo aliowaacha. Kwa hiyo anavyoshauriwa kitu ajaribu kuelewa, kwa sababu game la Tanzania ni tofauti na huko alikotoka yeye. Wachezaji wetu inabidi kuna baadhi ya wachezaji japokuwa labda hawahudhurii mazoezini, sijui mvivu nini, lakini anafaa ukimpanga kucheza anaweza. Kwa hiyo kikubwa zaidi ajaribu hata kusikiliza ushauri benchi la ufundi watakachomshauri kwamba mchezaji huyo anaweza akafix pale akafanya vizuri, basi afanye hivyo.
Okay. Na madhaifu uliona wapi katika mechi dhidi ya Kenya?
Madhaifu bwana Kenya, tulianza vizuri, tumeenda vizuri, lakini baadaye nadhani pumzi katikati pale palipwaya sana. Kwa angalie katikati pamepwaya na pumzi, vijana wetu pumzi hawana pumzi ya kutosha. Kenya walituzidi kwa pumzi.
Asante sana.
Na nashukuru.